Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu 18 waripotiwa kuuawa mara baada ya gari lililokuwemo kushambuliwa na kundi lenye watu wa itikadi kali huko magharibi mwa taifa la Niger. Ikithibitisha mkasa huo, serikali ya taifa hilo imesema kwamba ni sehemu ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika eneo hilo katika siku za hivi karibuni. Waziri wa mambo ya ndani Alkassoum Indattou amesema waliofanya mkasa huo bado hawajafahamika, lakini limetokea katika jimbo la Tillaberi. Jimbo hilo lipo karibu na mpaka wa Mali. Taarifa ya wizara hiyo imetaja waathirika 13 wanaotoka kijiji cha Foni Ganda na watano katika eneo la Tezegru. Maafisa katika maeneo hayo wanalituhumu kundi la dola la Kiislamu katika eneo la Afrika Magharibi lenye mwingiliano na Al-Qaida kuwa linahusika na mauaji katika eneo zima la Sahel kuanzia Niger, Mali hadi Burkina Faso. Mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka Umoja wa Mataifa Alioune Tine amesema hali ya usalama imeendelea kuwa njema, lakini uhuru wa kujieleza umezidi kuzorota katika taifa la Mali. Kauli hiyo ya mtaalamu huyo ni ya kwanza kutolewa tangu aanze kushughulika na hali hiyo ilivyo katika taifa hilo tangu mwaka 2018. Katika taarifa yake kwa njia ya video katika mji wa Dakar katika taifa la Senegal, Tine amesema idadi ya watu wasio na makazi imepungua kutoka 400,000 kwa mwezi wa Septemba hadi 350,000 kwa mwezi wa Disemba. Lakini pia kumekuwepo na matukio ya kiukwaji wa haki za binadamu ambayo yamerekodiwa na Umoja wa Mataifa mwishoni mwa mwaka 2021. Mtaalamu huyo ameonya kwamba mafanikio hayo hayajaweza kuondosha changamoto zilizopo ambazo ni uwepo wa makundi ya watu wenye itikadi kali ambayo yanaendelea kushambulia na kuua pamoja na kuwateka raia. Shirika la Fedha Duniani IMF huenda likasitisha mpango wake wa kusaidia Somalia katika muda wa miezi mitatu ijayo iwapo uchaguzi uliopangwa utacheleweshwa zaidi. Mpango huo muhimu wa ufadhili wa mishahara ya kijeshi pia unaweza kuathiriwa. Mpango wa msamaha wa deni unahitajika kutathminiwa upya ifikapo tarehe 17 mwezi wa 5, na hiyo ni kwa mujibu wa serikali kulingana na mkuu wa IMF katika taifa la Somalia, Laura Jaramillo Mea. Mkataba huo utafanya deni la Somalia kushuka hadi dola milioni 560 kutoka dola bilioni 5.2 kwa mwaka wa 2018. Awamu ya kwanza ya mpango huo mwaka 2020, deni limepunguzwa hadi bilioni 3.7. Kupunguzwa kwa deni kunatarajiwa kuruhusu nchi kuvutia uhifadhi zaidi wa misaada kutoka kwa washirika wa kimataifa ili kukuza sekta yake ya kibinafsi. Uchaguzi nchini Somalia umecheleweshwa kwa muda mrefu na ulikuwa umepangwa kufanyika Novemba ya 2020, lakini umeahirishwa mara mbili kutokana na kutokubaliana kuhusu namna ya upigaji kura. Nchini Jamhuri ya Afrika Kati, wanajeshi wanne wa Ufaransa kutoka MINUSCA, ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Afrika Kati, wamekamatwa na jeshi la polisi Jumatatu Februari 21 majira ya jioni katika uwanja wa ndege wa mji wa Bangui. Mara moja picha zao zimerushwa katika mitandao ya kijamii zikiambatana na shutuma za jaribio la kumuua rais wa Afrika ya Kati. Ubalozi wa Ufaransa na Umoja wa Mataifa wamelaani habari za uongo zisizokuwa na msingi. Jenerali Masheneo, mkuu wa vikosi vya MINUSCA, alikuwa anaondoka kuelekea Paris wakati askari wanne wa Ufaransa kutoka kikosi chake cha ulinzi walikamatwa na kisha kuingizwa katika gari la askari wa jeshi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Uwanja wa ndege wa Bangui wakati huo ulikuwa chini ya uangalizi mkali, kwani ndege ya Rais Faustin Archange Touadera iliyokuwa ikirejea kutokea ziarani ikirejea katika nchi hiyo ilikuwa ikisubiriwa kutua wakati wowote. Idara ya usalama ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ilishtushwa na gari la kukodi lililosajiliwa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, na kwa mujibu wa vyanzo kadhaa ni gari lililopewa kwa muda kwa mkuu wa vikosi vya jeshi la MINUSCA kwa kusubiri gari rasmi. Katika taarifa ya MINUSCA inasema kwamba inasikitishwa na tukio hilo na inalaani kutumiwa kwenye mitandao ya kijamii hakika picha za walinda amani wanne waliokamatwa Beji zao za Umoja wa Mataifa na zana zao za kijeshi zimesambaa katika mitandao ya kijamii hasa majira ya kuanzia siku ya juzi usiku. Kupitia kurasa nyingi barani Afrika, picha hizo zimeendelea kuonekana zikiandamana na maoni ya jaribio la kumuua rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesitisha ziara yake barani Afrika kwa lengo la kuingia katika ushirika wa jitihada za kidiplomasia dhidi ya mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine. Hatua hiyo ni baada ya Rais Vladimir Putin wa Urusi kukaidi maonyo kadhaa ya mataifa magharibi na kupeleka wanajeshi katika eneo la mashariki mwa Ukraine kwa shabaha ya kuunga mkono makundi mawili wanaotaka kujitenga. Na Erdogan ambaye siku ya Jumapili alianza ziara ya siku 4 katika bara la Afrika amezuru katika taifa la Jamhuri ya Kongo, Senegal, ambapo sasa ameakhirisha ziara yake katika taifa la Guinea. Kiongozi huyo mwenye urafiki na serikali zote za Urusi pamoja na Ukraine amesema kitendo cha kuridhiwa kugawanyika kwa Ukraine sio jambo ambalo linakubalika. Na China imemteua mwanadiplomasia mwandamizi Xu Bing kuwa mjumbe maalum wa taifa hilo katika eneo la bara la Afrika, eneo ambalo lina migogoro ikihusisha mataifa ya Ethiopia, Eritrea pamoja na Somalia. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Xu amewahi kufanya kazi kama balozi wa taifa hilo katika taifa la Papua New Guinea na uzoefu mkubwa wa kufanya kazi Afrika pamoja na Amerika. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Wang Wenbin amewaambia waandishi wa habari jukumu la kiongozi huyo litakuwa ni kufanikisha mpango wa amani wa China katika eneo hilo wenye malengo ya kusaidia mataifa hayo kupata amani ya muda mrefu, maendeleo pamoja na tija. Vipaumbele vya China katika eneo la bara la Afrika vinajumuisha kambi za kijeshi katika eneo la Djibouti, kulinda mapitio ya meli za mizigo, lakini pia serikali za Beijing zimetoa mkopo mkubwa katika bandari ya nchi kavu kwa Ethiopia ambayo inategemea bandari ya Djibouti kibiashara. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.